Mlimteka nyara mtu mmoja kwa jina Bruce John Hajira mkiwa na nia ya kumzuia kisiri kinyume na sheria. Abdul Hassan, unakubali au unakataa?
Nakataa.
Haji Babu, unakubali au unakataa?
Nakataa.
Esther Muthoni, unakubali au unakataa?
Nakataa.
Violet Adera, unakubali au unakataa?
Nakataa.
Ulisababisha uume wako kuingia katika tupu ya nyuma ya mtuhumiwa katika kesi hii. Unakubali au unakataa?
Nakataa.
Hujambo na karibu unaitazama VEUSHLY TV na habari za hivi sasa ni kwamba washukiwa wanne wanaoaminiwa kujishughulisha katika kikundi cha watu 20 waliomlawiti mwanatitok blog Bruce John wafikishwa mahakamani. Washukiwa hao wakiwemo Abdul Hassan, Haji Babu, Esther Muthoni na Violet Adera washtakiwa katika mahakama ya Shanzu kaunti ya Mombasa kwa tuhuma za utekaji nyara pamoja na kumlawiti mwanablogu mmoja jijini Mombasa. Washukiwa hao wakanusha mashtaka huku mahakama ikiagiza wasalie korokoroni hadi Alhamisi wiki ijayo ambapo hatma kuhusu dhamana yao itajulikana.
Mlimteka nyara mtu mmoja kwa jina Bruce John Hajira mkiwa na nia ya kumzuia kisiri kinyume na sheria. Abdul Hassan, unakubali au unakataa?
Nakataa.
Haji Babu, unakubali au unakataa?
Nakataa.
Esther Muthoni, unakubali au unakataa?
Nakataa.
Violet Adera, unakubali au unakataa?
Nakataa.
Shtaka la tatu, mnashtakiwa na kosa la Abdul Hassan Athman, unashtakiwa na kosa la ulawiti kinyume na sheria. Maelezo ni kwamba tarehe 12 Septemba mahali pasipojulikana katika kaunti ya Mombasa, ukiwa na wengine ambao hawamo hapa kotini, ulisababisha uume wako kuingia katika tupu ya nyuma ya mtuhumiwa katika kesi hii. Unakubali au unakataa?
Nakataa.
Kwengineko, upande wa mashtaka umepinga washukiwa kuachiliwa kwa dhamana wakisema wanasaka washukiwa zaidi wa 15. Mmoja wa washukiwa anadaiwa kupatikana na stakabadhi za uraia wa kigeni.
To arrest remaining suspects, record statements, including that of Mombasa County Governor, his mother and other senior prominent government officials who have intelligence reports that they are assisting some of the suspects to go into hiding, and this can be confirmed by their communication, which has gone off air since the first arrest, Your Honor. Where it is reported that there were more than 15 suspects involved. Hence, releasing them will interfere with investigations which are still underway.
Kwa taarifa zaidi hakikisha kwamba una subscribe kwa hii channel.